Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo ninakujia na title isemayo ya kwamba kufa tunako kufa sio mpango wa Mungu, bali ni mpango wa shetani na dhambi. Narudia, kufa tunako kufa sio mpango wa Mungu, bali ni mpango wa shetani pamoja na dhambi. Mimi niseme ya kwamba Mungu tu mwenyewe hajawahi kupangilia mwanadamu hafe. Mungu hajawahi kumtaka mwanadamu hafe. Nimewahi kuwasikia watu kadha wa kadha wanajaribu kulitetea hili na kusema kwamba Mungu alikuwa ameshavijua vyote, yote ilikuwa tu ni mipango yake. Naomba niweke mwanga vizuri ya kwamba kufa au kuwa mpango wa Mungu. Nikusomea hili andiko. Wakati ninapokusomea hili andiko uelewe kitu fulani. Mwanzo 2 mstari wa 15 hadi 17. Anasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapa ni Mungu anatoa maonyo kwa mwanadamu, anamwambia kwamba yote waweza kula na yasikusababishie chochote, lakini uzuri na ubaya, tunda hilo usisubutu, siku utakula utakufa hakika. Nikupe mifano miwili hapa ama mitatu. Tuseme mfano wewe ni mzazi ama ni mlezi. Wewe ni mzazi ama ni mlezi, unamfunda mtoto wako wa kike, unamwambia usiwe ni binti wa kuzoeana zoeana na wanaume, maana siku pengine utazini, utachukua ujauzito. Mwisho wa siku huyo mtoto anafika mahala mazoea yanapita kiasi, anajikuta tayari ni mjamzito. Kama unasema kufa ni mpango wa Mungu, na wewe kwa binti huyo kuchukua ujauzito, je, ulikuwa ni mpango wa wewe mlezi? Jibu ni hapana. Ndio maana mwisho wa siku lolote likukuta, hatari yoyote, bado muhusika wa kwanza wa kulaumiwa ni aliyekutwa na hilo jambo. Ndio maana tufike mahala tusiwe watu wa kumlaumu Mungu na tusiwe watu wa kumlaumu mtu mwingine. Jilaumu wewe kwanza, jilaumu wewe kwanza. Sasa kabla sijaenda mbali zaidi, nisome kwanza andiko hili la Methali, Methali sura ya 11 mstari wa 14.
Methali 11:14 anasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Mimi nimesimama kwenye methali inayosema huwezi ukaandalia mimba uji wakati mtoto ambaye ameshazaliwa yupo. Maana yangu ni kwamba siwezi nikaenda na ubiri viinjili vya sijui Yesu atakuja Golgotha sijui nini, wakati ninaona vitu vinavyowanyonga watu ni hivyo hapo. Ninaamini sana katika kulishughulikia tatizo linalotusumbua sasa kuliko kushughulikia hayo yajayo ama yalopita, wakati sisi tunaangamia sasa. Namsikia kijana fulani amejaribu kukomenti, anasema wewe sio tena mhubiri wa Injili, wewe unakuwa ni mtangazaji habari, wewe unakuwa ni redio mtangazaji habari. Nasikitika kuona wanaokufa kufa ni vijana, lakini pia kuona wanaozidi kuwa na kiburi kwa Mungu na watu wa Mungu ni vijana. Ninaamini sana katika kushauri na katika kuongea yanayoendelea kwa kujaribu kuleta suluhisho kwa situation iliyopo. Siamini katika kupiga story ya mambo ambayo yaliwakuta kina Musa. Hayo tunayapitia. Mimi hayo nayaongeaga na naweza nikayaongea popote kwa kuyaoanisha na maisha tunayoyaendea sasa. Lakini sio kwamba ndio iwe the whole story, hatuna hata muda ya kuyajadili maisha yetu. Najua Injili ni uwezo wa Mungu uwezao kuleta wokovu, na wokovu ni kutolewa katika hatari. Hivyo ninaamini sana katika kuongea vitu ambavyo vinavyoendelea kuliko kupiga stori na watu wanaendelea kuangamia sasa. Ndio maana ni moja kati ya vijana ambao naambiwa injili zangu nahubiri watu, nahubiri vitu vilivyopo. Anyways, niseme sina Roho Mtakatifu, sina ufunuo, ila ni mshauri tu ambao ninatumia Biblia. Sababu nikisema ni nabii, sema nabii ananenaga kwa lugha. Sema ni mtumishi, sema mtumishi wewe hauna hekima. Kwa mimi ni mtu wa kawaida sana ambaye ninaongea huto na ambaye sikutaki uingie tu kwenye hatari. Niseme Mungu kama Mungu hajakutaka ufe. Narudia tena hilo neno. Mungu hajakutaka ufe. Kwa maana anahakikisha kabla alijakukuta lolote, ameshakuonya mara nyingi mara nyingi. Kinachotusumbua wanadamu, kwa nini tunakufa hovyo? Yaani swali sasa la kujiuliza, kwa nini tunakufa hovyo? Naomba nitoe onyo. Siongei haya kwa picha na namna ambayo mnaweza mkachukulia kwamba anawadhihaki waliokufa. Ukweli ni kwamba tunapowazungumzia waliokufa, tunataka yakusaidie wewe unayeishi ili asikukute yaliyowakuta. Sasa nataka ujue, sio kila anayekufa kwamba ni mpango wa Mungu. Yaani Nasikia kuna kauli tu fulani anasema labda ndo ilikuwa njia yake. Kipimo ambacho kinahakikisha kwamba mtu huyu alikufa kwa kifo cha Mungu ni alama ambazo mtu huyo atakazoziacha duniani kwa jinsi alivyotembea kwenye nyayo na njia za Mungu. Pengine popote tofauti na hapo, kama vijana wetu ambao wanakufa kufa siku hizi, kuta lijamaa tu lina kirimu na kuta maisha yake yenyewe ni ya hovyo. Mimi nakuhakikishia, semeni RIP mnavyojua, ahendi mtu mahali pema. Huko mnakosema Mungu akulaze mahali pema, sijui peponi, aendi mtu. Nataka niongee nini? Kipimo kitakachothibitisha kwamba huyu mtu amekufa kwa kifo kwa jinsi ya Mungu, utamkuta kwenye Ufunuo 14:13 ya kwamba heri wafu wale wafuao katika Bwana tangu sasa wapate. Hebu nimsome huyo. Ufunuo wa Yohana 14 na 13 anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Kipimo cha mtu amekufa katika Bwana ama anakwenda huko mnakosema mbinguni ni maisha anayoyaishi. Huwezi ukasema mtu amekwenda kupumzika mahali pema peponi wakati unajua njia zake zilikuwa ni njema. Na hapa ngoja niwaonye hata nyie ambao ni manafiki. Yaani mtu anaishi maisha ya dhambi, unamuona, unasubiri afe uandike RIP. Aliye na huzuni wa kweli wa mtu, aliye na huzuni ya kweli ya mtu, sio atakaye posti, sio anayeandika RIP wakati mtu anapokufa. Aliye na huzuni ya mtu ni mtu anayefanya jitihada zote mtu huyo aache ubaya, ili atakapokufa matendo mema atakayoyatenda yafuatane naye. Unajua watu siku hizi mmepokea hadi roho la unafiki. Yaani kwa mujibu wa akili za duniani hapa, mnafikiri kwamba kuandika RIP ndo kuonesha upendo sana, ndo kumjali mtu sana. Lakini ingekuwa hivyo, nina uhakika wengi wangeenda huko mnakosema mbinguni na jehanamu isingepata wateja. Kwa sababu duniani leo inakuwa tu kila anayekufa, yani haijalishi alikufa na ulevi, alikufa ni mzinzi, alikufa kwa kiburi chake, RIP. Nataka niongee nini? Kufa ama kwa nini tunakufa hovyo? Ni kwa sababu tunakwenda kinyume na sheria za Mungu. Asilimia kubwa, yani ukiona tu mtu yote amekufa nje na kumcha Mungu, wewe jua huyo ni kwa sababu sheria ya Mungu ameikeuka. Na kabla mtu hajafikia kufa, zinakuwepo na namna fulani ambazo Mungu anakuwa anamuonesha mwanadamu kwamba ndugu, unavyoishi ni kama ndo umeshakosea. Nitoe mwanga kidogo hapa. Sio kila kufa pia Mungu hajaruhusu. Ila kufa ambako Mungu anaruhusu ni kule kufa ambako unaona matendo ya mtu huyu, kila mtu anashuhudia, anasema ase, huyu tuna uhakika naye. Sio lile lizinzi lizinzi, sio lile lilevi lilevi, sio lile la kugombana gombana, sio lile litukanaji tukanaji, sio lijitu ambalo linavalia watu nusu uchi, sio lijitu ambalo limetia nywele kama rasta, sio lijitu ambalo lina kirimu. Hapana, unaona tu hadi moyo wake. Unasikia mtu amekufa, Huzuni yako tu pekee ni unahuzunika tu kwa sababu hautomuona tena, lakini ndani yako kuna kuwepo na amani fulani ya Mungu ambayo inasema huyu japokuwa amekufa, lakini kuna lile nitaliiga litaishi kwangu, kuna hili hapa nitaliiga litaishi kwangu. Ndio maana unasikia mtu amekufa lakini bado anaishi. Si kana kwamba anaishi. Kuna vitu ambavyo sisi ambao tutabaki hai tuta apply kwenye maisha ya mtu huyo. Sio mtu hata mtu amekufa wiki moja amesahau, yani watu wamesahau kama aliwahi kuishi mtu huyo. Naongea kama mtu wa Mungu. Biblia imeshasema pasipo mashauri taifa huanguka. Najua wote wataandika RIP. Mimi nitaandika return if is possible, rudi ikiwezekana, ukaje ukatubu. Ama nikishindwa sana kuandika return if is possible, nitaandika matendo yako yakakutetee, ikiwa mema au mabaya. Mimi sina uwezo wa kukurestisha in peace. Sina uwezo wa kukufanya urest in peace. Kitakacho kufanya urest in peace ni maisha, matendo yako, njia zako. Na nyinyi watu, mbona mnajitia nafasi ya Mungu kumfanya mtu arest in peace, kumrestisha mtu in peace? Rest in peace brother, rest in peace sister. Ama ni kwa sababu hatujui matumizi halali ya Kiingereza. Huwezi ukasema RIP kwa maana ya kwamba mtu arest in peace. Sema RIP kwa maana labda ya mtu arudi kama ikiwezekana. RIP, rest in peace. RIP, return if is possible. I think that one makes sense. Hiyo hapo imeeleweka. Ndugu, rudi kama itawezekana, uje ukatubu. Biblia katika Ezekieli ya 33 mstari wa 10 hadi 12. Kuna mstari fulani unasema, mwambie mimi Mungu sikufurahi kufa kwake mtu mbaya, bali aghairi na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Mungu anasema hakufurahi kufa kwake mtu mbaya. Sasa naomba tuwe ni watu tutakaokuwa tunaielewa lugha ya Mungu. Nisome kitabu cha Kutoka. Kutoka sura yake ya 25, sura yake ya 15 na mstari wa 26. Anasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Huyu ni Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba ukikaa na kuyasikiliza yote ninayokuagiza, sitayatia maradhi, sitayatia magonjwa, sitatia taabu ambazo nilizowapea wana wa huko Misri, ambazo nilizowapiga wa Misri. Wamisri walipitia hatari nyingi kwa sababu ya kutokusikiza sauti ya Mungu. Mimi ngoja nikwambie neno gumu kidogo, pamoja wanadamu hatuliamini hili. Magonjwa na taabu tunazokutana nazo inakuwa ni lugha ya Mungu ya kujulisha ulimwengu kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Hata vifo vingi ambavyo tunavyokutana navyo inakuwa tu ni lugha ya Mungu. Mungu ameamua kusema tu kwa namna hiyo kwamba Kuna vitu havikai sawa, kuna vitu havijaenda sawa, na anapoyafanya hayo hajataka akuue kabisa kama tu haujafa. Nia yake ni kuna mambo ambayo anataka wewe ama watu wa taifa lako wayarekebishe. Mimi nikwambie tu kwamba Mungu hajakusudia kuwaua wanadamu. Hapana. Mungu hajakusudia kuwaua wanadamu, hapana. Na hicho mnachosema kwamba yote ni mpango wa Mungu. Mungu alibadilisha vitu vingi ambavyo alikuwa ameshavisema. Kikubwa tu umestuka, umestuka tu. Kikubwa umestuka. Wewe umepona wewe. Shida wanadamu ni wagaralizi sana. Yaani kuna vitu tu unaona viendi sawa, wewe umeng'ang'ania tu kwamba ndo mfumo wa maisha. Sasa Mungu anamwambia Musa, anasema wewe waambia wana wa Israeli, hebu wayashikage tu haya mimi ninayokuambia. Maagizo ya Mungu ni yapi? Usile tunda, usitende yaliyo kinyume na yeye. Some kitabu cha Yona sura yake ya 3, anasema neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ilikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia, akaketi na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbio, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, akasema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo. Wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu aache njia zake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu atageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akagairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asiwatende, asilitende. Mtu wa Mungu, huyu ni Mungu. Baada ya taarifa kufikia mji wa Ninawi, walipogeuka, walipoomba, Mungu alighairi. Hakuna mwanadamu anayekufa ambaye hakusikia maonyo. Wengi Mungu anaamua kuwanyonga kwa njia yoyote. Baada ya kusikiza sana maonyo, mmeyapuuzi. Dhambi ni mbaya na inaangamiza mtu na mtu anajiona. Alafu baadaye mtu akisema unadhihaki maiti, unacheka na aliyekufa. Mimi nataka niseme hivi, mimi nitaongea yasiyoongeleka, lakini kwa aliye na akili atanielewa zaidi ya kwamba nia yangu nawataka mje mkatubu na kuziacha njia mbaya.
kama walivyofanya ndugu zetu wa Ninawi. Shida wanadamu wa leo, tunapokutwa na msiba, tunapokutwa na hatari, tunakimbilia kuangalia ni majaribu, sijui huyo polisi amekosea. Tunakosa kwanza kuyarekebisha makosa yetu. Unajua, kwa maneno mengi ninayokuwaga nayaongea yanaweza yasiwapendeze wanadamu, lakini una heri wewe utakayeyatekeleza baadhi. Biblia inasema mfalme alitoa amri akasema, basi nyie watu, naomba tu kila mtu akaache ubaya wake, sababu kwa hili ninajua Mungu anaweza akagairi, Mungu anaweza akaacha, Mungu anaweza akasamea, asitutende hayo. Nilicheka sana Yona baadaye kwenye mstari wa 4, Yona kwamba akachukia baada ya kuona Mungu amewasamea. Sijajua mpango wa Yona ulikuweje. Yona akachukia, akakasirika, akamwambia Mungu, mimi naomba tu niue. Sasa nilijua wewe ni Mungu wa rehema. Sasa mpaka sasa umenituma, ndio maana mimi nilikuwa zangu nakimbia. Anyways, maonyo yanapokuja na kutaka utubu. Hata vifo vinavyotukuta inakuwa ni lugha ya Mungu ya utubu. Na ukikosa kutubu, yani ugonjwa ni lugha ya Mungu inakwambia kuna vitu hujafanya sawa. Kufa ni lugha ya Mungu inasema kuna mtu alishindwa kufanya sawa. Kwa nyie mliobaki fanyeni sawa. Nimalize kwa kulisoma kitabu hiki cha Methali. Methali 1. Methali 1:22 hadi mwisho. Anasema, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mnakataa, nimeonya, nimeunyoosha mkono wangu usiangalie mtu, bali mmebadilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia zao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali kila asikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Haya maandiko aliyeandika sio mimi. Mimi sikufunuliwa, sikufunuliwepo. Mimi nataka niseme, tukana ujuavyo, sema ujuavyo. Rudi miaka 10, Mungu akitupia neema utanikuta bado naongea haya haya. Ndio maana nimesema usipokubali maonyo utakufa ghafla. Usipotaka tu, yani ukisikia maonyo haya anaongea ongea hivyo. Unajua leo injili inakuwa ni sehemu ya kufarijiana. Hakuna tena anayehubiri injili. Injili ilikuwa ni kitu ambacho kitakuja kukuzuia usiingie kwenye hatari. Injili kilikuwa ni kitu ambacho kitakachokuja kukupa njia usiishi kwa magonjwa na kwa presha.
Leo kila kufa kunapotokea kunaitwa ni jaribu. Mimi nadhani tu kwamba italeta maana tukirekebisha. Mungu si kana kwamba ameruhusu, nimeshakwambia tangu mwanzo, Mungu afurahi kufa kwake mtu mbaya. Yaani afurahi tu, afurahi. Afurahi bana, afurahi. Afurahi. Italeta maana sana tukiwa ni watu ambao mambo kama haya, misiba ikitukuta, misiba tu ikitukuta, ndugu zetu unakuta wanauliwa na polisi, wengine wanakufa vifo vya ghafla, wengine kwa risasi tu zisizokuwa za kawaida. Ni vema sana tukatafuta chanzo. Chanzo ni nini cha vifo vyote hivyo, kuliko kuanza kudili kublame polisi na vitu kadha kadha. Basi mtu wa Mungu, mimi niombe, agizo langu la mwisho ni kwamba vifo, magonjwa, tabu nyingi zinazotukuta inakuwa ni lugha ya Mungu ya kuambia wanadamu kwamba kuna vitu hamjatenda sawa. Italeta maana sana tunapokutwa na baya lolote. Cha kwanza tuiangalie kwanza maisha yetu. Ndio maana nampenda sana Joshua. Walipopigwa tu na mji wa Hai, yeye alianza kujiuliza, Mungu tulifanya nini? Na kweli akaja akakutwa Akani amechukua pesa, ameiba vitu, amefanya dhambi. Kwa hiyo chanzo cha mapigo mengi na vifo ni dhambi. Sijasema kwamba tutazuia kufa, lakini kufa kwingine huku kwa kizembe kizembe ni dhambi, inasukumizwa na dhambi.